Okay. Sawa, kwa wewe ambao unatazama sasa hivi tupo live na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ambaye tunazungumza naye kuhusiana na sasa hivi kesho tarehe 6 Mwenge utakuwa Mwanza na hitimisho la Mwanza tunasema kuadhimisha miaka 60 ya kuanza kwa Mwenge wa Uhuru, itakuwa mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunazungumzia yale mambo mengi ambayo yamefanywa na serikali, lakini pia nini hasa kinaenda kufanyika baada ya Mwenge wa Uhuru kufika pale. Niliona pia ukizungumza na wananchi. Umekuwa ukizungumza na wananchi na kutatua kero zao. Changamoto kubwa ambayo unaikuta kwa wananchi ni nini hasa? Hasa wa Mwanza.
Changamoto ni nyingi sana. Unajua maisha yamezungukwa, mazingira yamezunguka maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana. Tukianza kuzijadili hapa pia tutakesha.
Tutakesha, ndio.
Lakini pia nataka nikukumbushe kwamba changamoto ni sehemu ya maisha yetu, HAZITOISHA.
Ya maisha.
Na ukiona hata binadamu aliyemaliza changamoto ujue kafa. Lakini aliye hai changamoto atakuwa nazo.
Lazima awe na changamoto.
Anapokuwa atakuwa na changamoto.
Ndio.
Zile za zamani atazimaliza, zitakuja changamoto mpya.
Mpya.
Kama alikuwa hana mtoto, amepata mtoto, changamoto zinaanza.
Ndio. Ndio.
Lakini inawezekana mtoto amefaulu, ni jambo zuri, lakini changamoto ya kutafuta fedha ya ada. Kwa hiyo changamoto haziwezi kuisha. Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo nakabiliana nazo pale mkoani Mwanza, na huwa nina utaratibu wa siku ya Jumanne kusikiliza kero za wananchi.
Ndio. Yes.
Katika hall maalum. Kila mwananchi anakuja anajiandikisha, anaeleza, na mimi nakuwa na wataalamu wote wa halmashauri zote Ilemela, mkoani pale na halmashauri ya Nyamagana. Kwa hiyo la kwanza ni ardhi.
Migogoro.
Migogoro ya ardhi. Sasa hii ina sura mbili. Kati ya mtu na mtu, lakini pia kati ya jiji na wananchi.
Ndio.
Wanasema ardhi yangu ilichukuliwa kupisha shughuli za maendeleo, sijapewa fidia. Kwa hiyo hatua tulioifanya kwanza ni kuidentify wananchi wote wanaodai. Pale jiji peke yake tumepata wanaodai ni shilingi bilioni karibu 8 kuelekea 13. Kwa hiyo tulichokubaliana kwamba tuweke mpango kazi wa miaka 3.
Ndio.
Ili hizi bilioni 8 zote ziwe zimelipwa. Ilemela tumepata karibu almost bilioni 6. Mpango kazi ni kwamba kwanza tumeidentify wale wote wenye haki ya kulipwa compensation. Ya pili tumeweka katika bajeti ya miaka 3. Lakini tumeomba request kutoka serikali kuu tukopeshwe fedha katika majiji letu. Ikiwezekana badala ya hii program kuwa ya miaka 3, tukopeshwe fedha tuwalipe wale wananchi, halafu sisi sasa halmashauri ya jiji na halmashauri ya manispaa Ilemela wao ndio wadaiwe na serikali kupitia hazina. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na hazina. Nataka kabisa katika kipindi cha mwaka mmoja ya uongozi wangu pale Mwanza, wananchi ambao wanadai fidia ya ardhi compensation, ambao walichukuliwa ardhi zao miaka hata 5 6 iliyopita, Mimi nataka nimalize swala hilo.
Ndio. Iliyopita.
Na nimejiandaa kikamilifu. Nimeshakusanya data, nimeshajua nani anatudai, nimeshajua kiasi tunachodaiwa. Kwa hiyo tumejipanga, tumeshazungumza na hazina, na baada ya Mwenge pia nina kikao na waziri wa fedha. Nitafika kila mahala kuwasemea tupate fedha ili wananchi walipwe, halafu sisi jiji sasa tulipe kwenye mipango yetu ya serikali.